Hey, mmefika. Tunamaliza leo. Kaa vizuri. Iyo. Abujubuju. Abujubuju. Sio kila mganga kakosa hela ameamua kufanya kazi za uganga. Mimi nilikuwa na hela. Yaani hela nikashindwa kuzitumia nikaamua kuwa mganga. Yaani uganga wangu ni wa hela. Ushawahi kumwona mganga wapi anamiliki Range Rover? Huyo ni mfanyabiashara mkubwa. Hakuna mganga mwenye Range. Eti mganga amiliki gorofa. Huyo ni meneja wa kampuni. Unachekesha. Ndoto za udaktari kuisha habari zikapeperuka, nikahamishwa mbali, sijui ndo hivyo hivyo. Wazazi wao kukosa ada, ni uganga walinirithisha toka darasa la saba.
Odi mganga.
Toka darasa la saba.
Odi.
Mi wazazi walipokutana mkoani Arusha. Karibu, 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 karibu. Unamiliki koti la suti ambalo mganga hana. Nimekutamani kijana. Ui, ui. Abujubuju, abujubuju, abujubuju. Wanakuita
Mganga, usinichape mganga.
Ah, nisikuchape?
Ndio.
Wanakuita nani kijana?
Naenda Jambazi MC.
Eh?
Jambazi MC, hujasikia?
Umetoka Bongo au?
Maniga.
Kuda dada deki. Kijana unaonekana una kasura kawaziri, kakoti umepatia, sura inaonekana, lakini umeishia darasa la saba. Kamtafute tu mpenzi wako, unaonaje?
Nilikosa ada.
Ulikosa ada? Kuda dada deki zako, sema shida yako.
Mganga, nimekuja na shida moja.
Ndio.
Pale napokaa sitaki babangu mkwe niwe namlipa kodi.
Unakaa kwa baba mkwe lakini bado unalipa kodi?
Ndio.
Kijana una pepo la kizinzi. Haiwezekani kijana kama wewe, sura ya kiwaziri, lakini jina Jambazi ndio linanipa shida. Jambazi. Kwa nini wewe jambazi? Wewe ni 45?
Ndio. Nilikuwa mwizi wa zamani lakini nimeacha.
Sasa hivi umeacha? Umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum
Nenda kwa wachungaji pumbavu zako. Unafuata nini huku kwa mganga?
Mbona maswali mengi mganga?
Maswali mengi na kuuliza swali na kuelekeza.
Maswali.
Unanifokea?
Ndio.
Na kufanya kuku ni kunywa supu. Bahati yako ile imepita. Sema shida yako kwa mara nyingine.
Shida yangu ndio hiyo niliyokuambia.
Sema shida yako.
Shida yangu mimi sitaki kulipa kodi pale ninapoishi.
Je, nyumba ni ya babako?
Hapana.
Nyumba ni ya ndugu zako?
Hapana.
Nyumba ni some ya babu yako, atamtoa kafara ili urithi?
Hapana.
Kumba babako. Sasa nakupa masharti. Ukitaka ukae kwenye nyumba ya baba mkwe ambayo unamlipa kodi, akikuona ikiwezekana kulipa ile kodi. Sharti ni hilo. Ukifanikiwa ndo utakuja kunilipa hela yangu. Sawa?
Ndio.
Sitaki hela mapema. Sitaki hela mapema na hela sina. Nadaiwa kifurushi cha bando, sijalipia wifi. Utatoa 50,000. Pesa ni 100,000. Kwa hiyo 50,000 utarudi siku ambayo umefanikiwa. Tawile.
Tawile mganga.
Safi kabisa.
Mganga, acha mambo mengi, leta dawa niondoke zangu.
Ndio maana ukaitwa Saidi Jambazi. Ungekuwa Side kama Side au Selemani Mwalimu, sasa hivi ungekuwa unachezea Simba. Ila sasa hivi umekuwa jambazi, ndio kwanza hutaki hata kulipa kodi. Masharti na dawa, dawa sipo nayo hapa. Dawa unabidi uifuate sehemu.
Wapi?
Unabidi utoke hapa moja kwa moja.
Ndio.
Namba ya simu ya baba mkwe au baba mwenye nyumba yako si unayo?
Ndio.
Fika moja kwa moja kwa wakala. Mueleze shida yako, nitakuwa nimewasiliana naye kupitia simu yangu ya mizimu. Atafanya muamala. Nenda. Nenda kaishi kwa amani.
Asante mganga.
Nenda uone kama huja nani, nenda tu.
Usinifokee na wewe.
Wewe ugomvi?
Namwambia, ananiambia, nampokea. Kalipe kwa kutumia M-Pesa.
Kalipe kwa kutumia M-Pesa. Huwezi ukakopa ukakwepa kodi ya mtu. Mtu kajenga nyumba yake kwa kutumia tofali, kwa kutumia mchanga, simenti. Hujui labda kamtoa kafara mwanaye. Ndio maana ana uchungu na ile hela. Labda kajiunga na vikundi vya kichawi chawi. Huwezi jua, labda zamani alikuwa mwizi akakoswa kufa mpaka sasa hivi ndo anamiliki yako kanyumba. Umdhulumu kodi yake. Kalipe kwa M-Pesa.
Mbavu.
Nalia pole, nalia pole sana. Nani hajanipa hela yangu? Ah. M-Pesa nani? Ah, lo. Atarudi. Naamini akifukuzwa atarudi. Atarudi tu. Atalipa 150,000. Mi mwema.
Mi sio mwema hata kidogo.
Kalipe kwa M-Pesa. Shenzi.
Hodi mganga.
Karibu. Karibu sana.
Njoo nikutume uganga, uganga wa kulo.
Mganga mambo.
Kumbe babako mganga mambo unanitamani au?
Kazinzi, acha uzinzi.
Jamani.
Toka pepo la uzinzi.
Mbona kama unafokewa?
Unafokewa sio shida.
Jamani.
Eti sijasema shida, ananifokea. Nani mwenye shida?
Sema shida yako, sema sio useme ropoka shida yako.
Mganga, mimi nilikuwa na shida na mtoto, sipati mimba, siku zangu sizioni.
Na mambo mengi, sema moja.
Sasa mganga, mimi sizioni siku zangu jamani.
Ah, uzioni siku zako? Kwa hiyo hata leo siku ya leo uielewi kabisa?
Sijaiona.
Amoja moja. Amoja moja. Toa huo mzula, labda shida itakuwepo kichwani, nipime hicho kichwa.
Jamani. Masuala ya siku na kichwa vipi wapi na wapi?
Toa tu. Mtume kumekatazwa. Ha, kubabako. Wewe, kwani ulipoendaga hata ulipozaliwa uliambiwa umeme haukutoshi? Nakuuliza, ulipozaliwa uliambiwa umeme haukutoshi?
Sasa mganga, imeleta shida yangu mbona kama unanifokea jamani?
Hiyo solar power ya nini? Kuja kumaliza na jua tu huko. Hebu vaa kofia huko, usije ukaribia swaumu za watu.
Umetoka Bongo au? Kwa hiyo siku zako utaziona. Kichwa kama parachichi unanyoa kipara mtoto wa kike. Hizo siku unazionea wapi? Labda siku ni nywele, wewe umenyoa kipara, una akili wewe? Sasa sikia. Masharti yangu ni madogo kabisa. Ondoka hapa usigeuke nyuma.
Utaniachia shilingi 30,000.
Elfu? Unaninunia mimi nilikuletea shida.
Sasa wewe hapo unachamba watu au nimekuja unisaidie? Dawa ziko wapi nikupe 30,000 sijaona dawa au
Ndio maana napenda kutibu watu ila sio wanadamu. Wewe ni nani?
Mtu.
Mtu. Mtu gani una kipara?
Wenye vipara ni masponsa wenye hela zao. Wewe kipara wa kike unataka kuwa nani? Mshangazi mwenye kipara.
Jamani mganga, mbona hichi kipara tena ndo kimegeuka?
Ah, achana na mimi sikia sasa.
Utaniachia 30,000, masharti usigeuke nyuma, songa moja kwa moja hadi kwako. Kula vizuri, lala vizuri. Kesho utanipa majibu, siku zako utaziona. Tawe!
Tawe!
Lipa hela.
Mganga samani, sijatembea na keshi, naomba lipa namba yako nilipe. Nimeona una simu hapo hivi.
Ndio maana siku zako uzioni. Kazi kuchunguza maisha ya watu.
Unataka wifi au? Ni hotspot.
Wananiita mganga mdogo mwenye fuweza nyingi.
Andika hapo ulipe.
Changamka!
Unanitamani au?
Jamani.
Mtoto wa kike una jicho la kizinzi. Unatamanisha watu.
Taja namba.
15 13 11.
Utaiona hapo.
Utaiona umesema jina nani? Wewe! Jina nani?
Halima.
Nalia pole.
Ah, astaghfirullah lazim.
Hapa tadili na wakala.
Hawezi kunisema mimi Halima. Lipa namba yangu inasomeka Halima. Aya, huyu na nilivyomchamba akaniona mimi ndo Halima. Alizani wa kiume tu vizuri akanitamani. Jina lilivyokuja mimi Halima. Toto mdogo mwenye fuesa nyingi. Sio kila mganga ana shida, wengine tuna raha tusema tu bando la wifi. Ni mwendo wa kuingia TikTok after kulipwa hela. Umetoka Bongo au?
Akijichanganya tunaua kijileta, tunaua akijichanganya tunaua kijileta. Wifi kikata mganga na baki kinyonge, kinyonge, ke.
Kenge mshikamake eh.
Ona kelele nyingi.
Ah! Nichukue baraka kidogo.
Shobo.
Haina shida. Karibu.
Asante. Mwambie.
Sasa nakwambia nini wakati umekuja kwa mganga inabidi uniambie shida yako.
Kazi zinaenda.
Hapa.
Wifi tu. Pata kama 35,000 au 40,000 mwezi mmoja natoboa. Bila wifi mganga nakaa kinyonge.
Sasa kuja na swala moja tu.
Ya.
Umekuja na swala na digidigi.
Nisikilize basi nianze. Mimi nawe tunashindanaga kitu hicho cha maneno mengi.
Hapa.
Sasa wewe umenipa dawa vizuri.
Mimi huyo. Safi kabisa.
Mimi niwe napendwa.
Ukaenda huko ukapata mademu wengi. Ah! Dawa zangu haziwahi kukwama hata siku moja. Tuendelee na ushuhuda baba. Aposto, kuna nini? Kuna ushuhuda? Toa ushuhuda. Mizimu ikusikie.
Unabwata sana. Yaani kabla sijamaliza kuongea ushaongea. Nimekwambia hivi unanipa dawa ili nipendwe. Matokeo yake kila nikitongoza, yaani watu kwanza hawataki kuongea na mimi, cha kwanza. Sijui umenielewa?
Leo kazi ipo leo.
Sasa hebu niambie hizo dawa ulinipa za mswaki au dawa za mba au dawa za nini?
Kwani nilivyokuambia tuongee tu hapa kiwanaume. Kwa hiyo kama nilivyokupa ile dawa ya kuchoma, kwa hiyo ulivyoichoma mbu alikufa? Au ile dawa ulienda kuipigia mswaki meno yako akawa meupe? Mbona unieleweshi nikakuelewa? Maana wewe umekuja hapa umeniambia dawa zako hivi na hivi na hivi. Kwanza unaniambia nimekupa dawa, sio ulinipaga dawa. Unatumia kauli ambao wakati uliopo sio uliopita. Tumia wakati uliopo. Mwalimu wako wa Kiswahili alikuwa anaitwa nani? Au unaenda nje ya mada?
Sio kupigwa.
Ah, kupigwa nimewahi. Hizi kazi ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Unaona hapa hii simu. Bando tu limeisha, nilikuwa na request bodyguard. Watu kama nyie mimi nawajua. Alafu hizo ni nyama tu. Sisi kwetu kama watu wachawi wale, usiniokotee mawe, utanitandika hapa hapa. Tuendelee na mada baba.
Sasa nikwambie. Sijaja kwa ubaya. Chonleta hapa badilishe dawa.
Ah, dawa. Hilo limeisha.
Nilikaa kinyonge sana tajiri. Tajiri.
Ah,
Tajiri.
Ila sikia nikwambie, sitokupa hata 100 kwa sababu ile dawa ya kwanza sijafanikiwa. Umesikia?
Sasa hapo inabidi nikupe dawa ya mswaki.
Kwa nigee dawa mimi nipite hivi.
Hapo eh. Hapo kama ni
Acha masiala, mimi nakwambia.
tusikilizane. Undava undava. Undava undava.
Au
Kama mara ya kwanza nilikupa dawa, umeifananisha na dawa ya mswaki, nakupa dawa. Nakupa dawa. Hey. Nakupa dawa. Hiyo dawa ni kiboko.
Usione najichekesha hapa. Hizo ngumi ambazo utanipiga,
Hiyo nguvu ya kwenda kulazwa sina. Mganga ajigangi. Eh.
unaweza ukajipepelea tu.
nigee dawa.
Umepoa tajiri.
Ehe. Maelekezo.
Unamjua Ngekewa?
Wewe si unamjua, mimi simjui.
Hilo ni ngende ngende, shikamandenge ngenge, hilo ni nge la Ngekewa. Haina haja kukuelekeza sana. Hilo ngende.
Nikafanyaje? Haya ndo maswali yangu.
Hapo sasa tuanza kuingiliana majukumu.
Hilo ngende la ndegekewa unaenda unalikaanga, unalihakikisha linakauka, hapo halijakauka vizuri, unalisaga. Ukishalisaga yale maji unaweka kwenye kindoo ambacho cha kuogea, yani unachanganya na maji ya kuoga. Hakikisha unaoga saa 8 za usiku akati watu wametulia. Kwa nini unajua nasema hivyo? Nikufafanulie. Tajiri hata 2,000 kabla ya yote. Nani? Nikufafanulie. Ukioga saa 8 za usiku
Chapo nataka niwahi.
Kwamba watu wote watakuwa kimya. Saa 8 za usiku waga hakuna kelele, ni siku tulivu sana. Kwa hiyo sasa ule utulivu tunawanyamazisha wanaume wote, tunawapa wanawake wote kielele, watakushobokea baba.
Yes.
Minyama! Kama bwana sukari.
Au si?
Unanifurahishaga.
Sawa.
Siku nyingine uje na kakonyagi kadogo.
Uko vizuri.
Mtume. Kwanzia leo sitibiwa piga jimu. Mizimu. Waangalieni hawa watu hawa. Ukiniangalia kwa usoni kama nacheka, kumbe moyoni na maumivu. Kuna deki. Watakuja kutua.
Mizimu, mizimu ya Ngendembwe ya Ngekewa, mbarikini awende kupata anachokitaka, asirudi tena, ataniua huyu baba. Alo. Na kalivyo kafupi. Ndio maana
Kaliniambia babu yake jina lake la mwisho
Kibiriti. Kumbe ndio maana basi Kibiriti yeye ni njiti, ndio maana mfupi.
babu Amuju muju. Leo nikupa kujipa la mwenyewe. Eti nadhani heka heka zangu nadhani mnazijua. Eti ukinigusa nani ndakuzingua. Naheshimu kazi yangu ndo inaniweka mjini nani kipala. Nachoka baba yenu.
Jamani, wewe mganga nilikuwa nakuona wa maana unakata mauno mganga. Umepata demu Mwarabu au?
Fata kilichokuleta.
Fata kilichokuleta. Upala, kichwa kama nazi, kichwa kama ntunguli za wachawi, umekaa kama parachichi, sura kama fenesi.
We, usianze kunisimanga. Uliniambia nikilala nikiamka nitaona siku zangu, mbona sijaziona nimekuja?
Tatizo na sura ya baba, labda umelisi nani? Kende mbwe kenke kenke tenda maka.
Mganga acha sound. Hela yangu sumekula 30,000.
Shida yako ilikuwa ni nini?
Shida yangu nilikuwa nione siku zangu na shida na mtoto, siku zangu sizioni, nakuja hapa nakuta unakata mauno.
Jana ilikuwa juma ngapi?
Ijumaa.
Leo juma ngapi?
Jumamosi.
Usiku ulilala ilikuwa ni juma ngapi?
Mganga jamani.
Usiku wa jana ilikuwa juma ngapi?
Mganga tusichanganyane mafaili.
Nijibu. Usiku wa jana ilikuwa ni juma ngapi?
Ilikuwa Ijumaa.
Leo Hiyo ni nini katikati?
ni Jumamosi. Wewe umeniambia nikilala nikiamka nitaona siku zangu mganga.
Kwa hiyo hiyo siku leo huioni, we ni kipofu una tatizo jingine.
Mganga.
Unanitaka nini we mdada? Upala. Upala. Unamjua yule mganga anasema uchimelemele, unachimele kipato.
Umeshindwa kazi.
Sakafulai lazimu. Mimi na shetani lazimu. Nani?
Sasa hivi imekuwa ni upala upala. Umeniambia nilale.
Usinionyeshe upala, funika hicho kipala. Pala kama solar power unachajisha umeme wa nani? Power power naishiwa power. Wewe. Ulikuwa na shida gani?
Turudie pole pole, ulikuwa na shida gani? Ya kuona siku. Umekuja Ijumaa, nimekwambia kalale. Umelala, umeamka Jumamosi. Hizo ni nini? Siku. Kwa hiyo hujaona siku ya Jumamosi leo.
Mganga, tatizo wewe unapapala, haunielewi. Hivi unaelewa maana ya siku? Mganga, nimekwambia na shida na mtoto, nione siku zangu nipate mtoto. Siku achana na Ijumaa na Jumamosi.
Kwa hiyo siku hujaiona?
Sijaona.
Leo juma ngapi?
Jumamosi.
Jana ilikuwa juma ngapi?
Ijumaa.
Unanitaka nini kipala?
Hebu toka bwana, usinichanganye. Unataka kuona siku siku gani? Mwanamke mwenyewe una bleach, eti bleach kipala, unataka uone siku gani? Siku zaidi au siku za sikukuu? Au sikuwepo au siku zani?
Toka hapa, shindwa shetani. Sasa nani? Yani najikuta yani sijui na nani ya kisabato. Kila saa shindwa shetani. Nakemea mapepo badala ya kuyaleta niyafukuze tena. Nachoka baba yenu. Eti eka eka zangu nadhani mnazijua.
Sina haja kupiga hodi, mganga mwenyewe ndo huyu. Mambo yashakuwa magumu huko.
Mambo?
Yashakuwa magumu.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa? Katika mambo hayo magumu, weka mambo yangu ambayo yanahusisha deni langu uliloondoka bila kunilipa. Tuendelee.
Mganga. Yaani siku nimefika. Kodi
Bado inasumbua.
Inasumbua. Mambo yashakuwa magumu.
Wamefunga kufuli.
Kodi, kodi, kodi. Mlango nalala nje.
Mimi niombea ufukuzwe afu unalala nje.
Sasa nitalala wapi shehe wangu?
Ushawahi kumwona shehe na ilizi?
Wapo.
Ushawahi kumwona shehe na hii?
Sijawahi.
Ushawahi kumwona shehe amevaa kaniki?
Eh, shawahi.
Kama sio babu yako mchawi, wewe mshirikina.
Hamna, sasa nisaidie sasa nipa kuishi. Mambo yashakuwa magumu pale. Sasa shehe, kwa hapo unanisaidiaje?
Sasa umekaza tena shehe. Wewe unataka nikusaidie nini?
Mimi sitaki yule baba ndio namlipa kodi, ndio naishi bure, nakula bure, ananivisha kila kitu juu yake.
Je, wewe ni demu?
Hapana.
Wewe ni tuseme ni mtoto wake?
Hapana.
Una uko naye mmoja?
Kwa lazima mpaka wa mtoto wake.
Wewe unataka kuvalishwa mtoto wa kiume, unataka umpe nini baba mwenye nyumba? Kijana unataka uponze?
Hapo tupo kidigitali.
Kidigitali mtoto wa kiume unataka uishi kwa mtu.
Sina kazi. Yeye mwenzangu ana kazi. Sasa mimi nifanyaje?
Mizimu hana kazi na bado ana deni langu. Kaniona simu za mkopo ananikopa tu
marejesho kidogo kidogo. Kuba babako. Umetoka Bongo au?
Aniga.
Unajikuta chini wanamani.
Nipe hela yangu nikusaidie. Maana nafasi niliyobakiza ni ya mzukule huyo mmoja. Napo kama uko tayari kula pumba.
Unatumia mtandao gani kwanza?
1000.
Ah, hela sina. Hiyo hela nilikuwa nayo, sasa nitafanyaje shida yangu?
Sikia sasa. Kama unataka
basi nakuchapa na hii hapa shehe wangu, usiwaze. Hivi vitu sisi tunafanyaga sana. Wewe hutaki kunisaidia, basi tu acha nikusaidie. Wewe haifika tu hapo.
Vocha ya hatari. Vocha ya hatari ya 500 na 1000, jumla 1500. Takuonea huruma. Hii ukishindwa ya mwisho kuna nafasi ya mzukule.
Ukiwa tayari kula pumba, njoo. Ila kama ukitaka kula maisha ambayo unahitaji wewe,
basi hakikisha nani usalama wako nyuma na nani.
Acha matusi. Wewe nisaidie mimi nijikatae. Mbona mambo yashakuwa mengi?
Sikia. Ulisema ulikuwa jambazi zamani.
Ndio.
Rudia tu kazi yako ya zamani.
Kwa nini?
Unamuuliza mganga?
Ndio nakuuliza.
Wewe rudia kazi yako ya mwanzo, na ukianza kuiba, iba sehemu ambazo ni masoko makubwa makubwa,
ili watu wakikukamata wakikupiga wakuue. Kama hiyo njia huiwezi, nakupa njia moja.
Mtongoze mama mkwe ambaye ni baba nani, mke wa babako mwenye nyumba, atakutetea kulipa kodi.
Kweli eh?
Hey.
Nenda. Nenda.
Nenda. Kama kesi Kesi ishakuwa ngumu hapa.
Nenda.
Njia ya mwisho hiyo, nenda.
Nenda.
Nenda kaoteshwe busha. Nenda. Nenda kaone jinsi gani
mke wa mtu ni sumu.
Nenda kaonje ule usumu wa mke wa mtu. Nakutuma, nenda. Baraka za kukukuta kuzimu uje ulalamikie, nenda.
Na wateja na miteja kanipa 1500 vocha na mia.
Ah.
Oa vipi?
Ah. Fresh mwanangu. Karibu.
Choka. Mganga unaishi mbali?
Oi oi 45.
Uhakika. Mganga?
Eh.
Hivi kwa nini waganga mnakaa mapolini hamkai kwenye magorofa?
Wewe ushawahi kumwona wapi mganga na miliki Range Rover?
Sikia mganga, mimi na shida mwanangu.
Sema shida yako.
Ah, shida yangu moja.
Eh.
Nataka nimiliki gari.
Aina gani?
IST.
Za mkopo au unachukua?
Yaani wewe nipe dawa nikatafute gari tu.
Unataka IST?
Eh, mganga. Ni jua kali.
Wenzako wanataka gari kali.
Wanataka V8.
Nataka IST mganga. Mimi sitaki
Wenzako wanataka Range Rover, wenzako wanataka Audi, wenzako wanataka Crown. Unataka gari ya mkopo?
Mganga.
IST.
Mganga.
Matengenezo 3500 na kusamia 500 unalipia 3000.
Hata kama mimi nataka gari.
Unataka gari?
Eh.
Gari hiyo utaipata.
Afu mganga, samani lakini nilikuwa na swali. Hivi hapa kwako hamna choo?
Umekuja kujisaidia huko.
Eh. Poa basi.
Umekosa gari, unadhani hata choo utapata?
Kashusha mzigo vichakani huko, ung'atwe na nyoka, utakufa.
Leo kazi ninayo. Mganga, nisaidie basi kupata gari na choo.
Tuanze na gari.
Eh.
Gari kianzia 75,000.
Nalinunua, si ndio?
Hilo gari ambapo utalipa 75,000 utaenda baharini.
Nikafanyaje?
Utalikuta katikati ya bahari. Hakikisha uende na vifaa vyovyote ambavyo vitakusababisha kupata pumzi. Dumbukia katikati ya yale maji. Utakuta IST yako.
Poa mganga, nishakuelewa. Wewe lengo lako nife tu. Hamna shida.
Ah. Wewe nani kijana? Kijana wa ovyo kabisa huyu. Unataka IST, unataka gari. Hata mwenye IST alianza kwa kuomba lift. Wewe unataka IST hivyo hivyo. Hata simu ya mkopo umeshindwa kuchukua. Leo unataka IST. Ningekuua kuba babako. Unakuja kuja tu hapa eti nataka choo, nataka choo. Unashangaa kwani kwa mganga umesikia wanahifadhi vinyesi? Nachoka baba yenu. Binadamu tume. Nasemaje? Nasemaje? Waganga tuna hela, sema tu tujaamua. Unataka mganga akae gorofani na kashazoea kupanda ungo. Inawezekanaje? Hapande Range Rover wakati kazoea kutembelea manani nani? Ah. Nachoka baba yenu. Waganga tuna hela.
Ah, mganga Rukuba.
Acha kufokea wa nani wahudumu.
Muongo wa waongo.
Wahenga waamini. Mzee kama huyu eti anataka na hela akatumia wapi?
Au ndo nyie ndo mijomba ambao mnasababisha mabinti wadogo washinde kutembea na vijana wenzao, wanaanza kuhangaika na nyie. Kabinti kadogo nakuta kazuri kana shepu yake, eti kanatembea na mtu kama wewe. Hiyo sura yenyewe hata Mungu akasema abadilishe sasa hivi viumbe.
Wewe unabadilika kuwa nguruwe, kitimoto. Unaliwa na ndizi.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Shida nini? Umefanikiwa?
Nimefanikiwa wapi? Mimi nimetembea kutoka hapa mpaka nyumbani sijaona hata hela. Uliniambia niangalie chini, nimeangalia chini kuanzia hapa mpaka naingia nyumbani.
Ulielewa masharti?
Sijaona chochote.
Ulielewa masharti kweli? Nilikwambia tembea
niangalie chini mpaka nitakachopata hela zangu njiani.
Kwamba hela hizo utaziokota njiani.
Eh.
Baada ya kukupa dawa yangu utembee mpaka urudi nyumbani utaokota hela njiani.
Eh.
Hizo hela ushawahi kuzipoteza?
Hamna.
Ushawahi kuona mtu kadondosha pale?
Hamna.
Kuna historia kwamba kuna benki ilijengwa pale?
Hamna.
Unataka hela gani ambayo hujawahi yaani kuipoteza?
Sio kwamba kupoteza hela mganga, nilikwambia mimi na shida na hela, nataka nipate hela ya utajiri.
Si unatafuta hela ili uwe tajiri?
Eh.
Aya, unaitafutaje hela ambayo hujaipoteza? Na wewe ni kicheki kabisa, wewe ni mzee. Tuseme utoe kafara ya wazazi, wazazi una. Utoe kafara ya watoto, ulikuwa kazinzi, leo uko Dar es Salaam. Yaani wewe tukichukulia wale ambao wametumwa duniani waje wajaze ulimwengu, wewe umejaza ulimwengu. Wewe umeujaza ulimwengu haswa. Wewe ni kazinzi. Unataka hela ili ufanyie nini? Nipe malengo yako ya hela.
Wewe mganga wewe. Wewe mganga wewe.
Nini?
Hebu niambie ukweli wako. Napata hela au sipati?
Hela unapata, ni ujasiri wako tu. Ili waweze kukuwaisha uwahi kupata mali zako, si ndio? Nakupa dawa ambayo itakuwezesha kupata mali kwa haraka. Shika dawa hii. Unamjua tajiri wa kwanza alikuwa nani? Hata Bakhresa mwenyewe alianza kuuza karanga, huwezi amini. Mpaka sasa hivi ana makampuni.
Kwa mimi unataka kuniambia nikauze karanga?
Sijakwambia nimekupa dawa ya kuuzia karanga au nyota ya biashara, sijakupa hivyo. Hiyo dawa inaitwa invisible. Tukiitafsiri kwa Kisukuma inasema mtu asiyeonekana, huwezi amini. Sasa hiyo utaenda benki usiku,
Usiku wa manane. Ukifika pale benki, hakikisha umebeba panga, kisu, umefunika na sura yako. Nenda pale benki.
Ukikuta askari ukikwambia chini ya ulinzi, ujue hapo hawajakuona. Wasogelee.
Wasogelee vizuri. Ukishasogelea waambie, usiwatajie jina langu, taja jina lako, taja majina matatu.
Sema mimi unaitwa nani? Mwandu. Mimi Mwandu nimekuja kuchukua hela
na hamwezi kunifanya chochote. Nyinyi kama vibaraka wangu mtakuwa mabodyguard.
Utachukua hela kiulaini. Tawile.
Tawile mganga. Ole wako nikamatwe, utajuta.
Huwezi kamatwa. Huwezi kamatwa. Tuko pamoja mpaka tutapokuja kukuona ukifungwa kifungo cha maisha. Nenda kichwa boga.